Taa ya mwanga hutengenezwa mchana, lakini pia hujaribiwa mchana kujua kama inaangaza vizuri. Kuna ugumu sana wakati wa kufanya majaribio, kwa sababu tunahitaji giza ili kwamba tujue taa inaangaza vizuri, mwanga wake uko vizuri. Lakini wakati wanatengeneza taa, wanaitengeneza mchana alafu wanaijaribu mchana hapo hapo. Ni rahisi sana kusikia watu wanasema kwamba ulimi ukichafuka inabidi uoshwe na mate na wala si maji, wakiwa na maana kwamba suluhisho haliji nje ya eneo. Lakini wakati mwingine mambo yakikufika shingoni, unahitaji kupata msaada kutoka nje. Bado suluhisho linaweza likatoka nje ya eneo, maji yakikufika shingoni. Na ndio maana tupo duniani, lakini msaada bado unaweza kutoka nje ya dunia mpaka mbinguni. Hivyo usijilazimishe kutafuta suluhisho mwenyewe, yakikushinda taka msaada kwa wengine. Bado suluhisho linaweza likatoka nje eneo. Pamoja na kwamba ulimi umechafuka, ikiwa mate hayapo watatumia maji kuusafisha. Ndio maana nimesema kwamba taa ya mwanga hujaribiwa mchana na wala si usiku. Hivyo wakati mwingine hata nje eneo kunaweza kukaja suluhisho. Usiruhusu shida zikufike shingoni. Yakikufika shingoni, tafuta msaada kwa watu wengine. Uwaga ni hivyo.